Pale anafungula Isaïe 66.
Isaya 66.
Roho wa Mungu ni juu yangu, niwafunulie mwaka ya neema. Nini nini? Maandiko ile yametimia. Ungekuwa wewe ungesema ule hana ministère.
Hana huduma.
Oh, il n'y a aucun pasteur, aucun prophète.
Hakuna mchungaji yoyote, nabii yoyote.
Branham dit qu'il y a une plus grande onction que l'onction qui était en Jésus.
Branham anasema wenye kuna upako ya mingi kuliko upako yenye ilikuwa ndani ya Yesu.
La plénitude de l'onction était dans le Seigneur Jésus-Christ.
Utimilifu ya upako ilikuwa ndani ya Bwana Yesu Kristo.
Mais hangeruka hata kisi niko naruka hapa.
Ah, il s'est assis.
Ah, Seigneur.
Alléluia.
Bwana, hapana.
Non, non.
Amen.
Alors, mhubiri ahubiri iko nakimbia tu kule, iko mzuri.
Sasa
Unavikutana mkanisa, usiseme hiki kisomo ni cha mubaya, oh kinaanguka. Hapana, sema Mungu huyu. Na mwingine hakuna, anajikunja yake hapa. Mungu awabariki. Roho wa Mungu juu yangu. Naye tu usiseme hapana, Mungu hayuko hapo. Sema Mungu yuko. Mungu apewe sifa kwa hii huduma. Tout ça c'est Dieu.
ile yote kwa Mungu, kuwe msisimuko ama la,
Qu'il y ait sensation ou pas, qu'il y ait l'onction manifestée.
ile upako yenyewe inaonekana,
Parce que kuna kwa onction manifestée na onction plein là-dedans.
upako yenyewe inaonekana na upako na yala mle ndani.
Mungu asaidie sana. Vile vyote vikuwe ni mzuri, vikuwe visipokuwa visitucréer mafujo. Mungu asaidie sana. Alors écoutez,
Sasa sikieni
paragraphe 19.
fungu la 19.
Et toutes ces sensations que ces Corinthiens avaient,
Na ile msisimuko yote yenyewe Wakorintho walikuwa nayo,
aucune n'était l'évidence
hakuna mmoja yenye ilikuwa na hakika ya kweli ya kwamba walikuwa wameokolewa.
qu'ils étaient sauvés. Aucune d'elles n'était l'évidence qu'ils étaient sauvés.
Hakuna yenye ilithibitisha ya kwamba waliokolewa, hakuna yoyote.
Aucune.